Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wetu wa kuzungumzia faida na fadhila ya swala mbalimbali za sunna na za faradhi, leo inshallah tutakumbushana kuhusu sunna ya udhu, sunnatul udhu. Mtu unapokuwa umetawadha au umejitoharisha, hili ni katika jambo la sunna mtu kuswali walau rakaa mbili, na hii haina wakati, labda wakati ambao umezuiwa kwa swala. Baadhi ya wanawachuoni wakatuambia wakati ule tusiswali, wengine wakasema hata wakati ule unaweza ukaswali. Ni sawa na ile tahiyatul masjid, nayo pia wametofautiana. Wako wanaoona ya kwamba katika kipindi kile cha zuio la swala za sunna kuswaliwa, basi hata hizi ziswaliwe. Kuna ambao wanaona ziswaliwe, lakini tutataja walau hadithi mbili zinazoonyesha umuhimu wa jambo hili. Katika hadithi iliyopokelewa na Ukba bin Amir radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ma min muslim, hakuna katika muislamu yoyote, yatawadha fayuhsinu wudhuu, atakayetawadha akaufanya kwa vizuri ule udhu wake, sio para para para, mtu akatawadha kwa umakinifu, kwa utaratibu wake, kwa inavyotakiwa. Thumma yaqumu fayusalli rak'atayn, kisha akasimama kuswali rakaa mbili. Muqbilu alayhima biqalbihi wa wajhihi, akawa amesimama katika kuswali kwake, yani anaswali kabisa kwa dhati ya nia yake na moyo wake na uso wake, amevielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lake lile analofanya. Illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa mtu huyu atakuwa amewajibikiwa yeye kupata pepo. Hadithi hii ni hadithi ambayo inatuonyesha umuhimu wa mtu pale unapomaliza kutawadha au kujitoharisha uswali raka mbili. Katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi pia ambayo inazungumzia kuhusu sunna ya baada ya kutawadha au kujitoharisha. Anasema anna nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala li Bilali inda salati alfajri, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Bilali wakati wa swala ya alfajiri, ya Bilal, ewe Bilali, hadathani biarji amali amaltuhu fil Islam, nielezee mimi, nihadithie mimi katika jambo ambalo wewe unalifanya katika Uislamu, yani jambo ambalo unalifanya tofauti katika Uislamu, ni jambo gani hilo? Asema fa inni samaitu daf'an alayka baina yaday fil janna, mimi hakika nimesikia michakato ya miguu yako katika pepo. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kule katika safari yake ya Isra na Miraj, alipokuwa katika pepo alimsikia Bilali akitembea. Unajua zamani na leo viatu ni tofauti. Zamani viatu ni viatu vya mbao, watu wanavaa viatu vya mbao, viatu vya, kwa hiyo ile miguu inasikilikana mtu unapotembea. Ni kama leo mtu kavaa malapa maeboebo, unasikia vile akitembea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bilali alikuwa ni mtu wake wa karibu, anajua michakato ya nyayo zake anapotembea, mimi nimesikia peponi. Qala, akasema Bilali radhiallahu anhu, ma amiltu amala arji indi, mimi hakuna jambo lolote ambalo mimi yani nalifanya, yani jambo ambalo ni tofauti. Asema anni lam athara tahuran fi saati al-layli au nahar, mimi huwa sijitoharishi wala sitii udhu katika wakati wowote, iwe ni mchana au ni usiku. Illa salaita bidhalika tuhuru ma kutiba li an usalli, isipokuwa mimi huwa naswali baada ya kutia ile tohara yangu au ule udhu wangu, kwa maana ya raka mbili. Hili ndio jambo mimi nimelishikilia sana, ndugu zangu katika imani. Hadithi hii ya Bilali radhiallahu anhu inatuonyesha umuhimu wa hii swala. Swala hii Imemfanya Bilali amekwenda peponi hadi ya kuwa bado yuko duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsikia Bilali akiwa peponi wakati bado yuko duniani anaishi. Hii ni kuonyesha umuhimu wa sisi kuswali rakaa mbili za baada ya kutawadha au kujitoharisha. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuyafahamu yale tusiyoyajua, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.